Something. Ama enda hapo nunua microphone nyingine kama hiyo. Do something in the house of God. Tunataka picha nyingine hapa ya Noah, picha ya Noah tunataka kuweka hapa kubwa, inataka shilingi 2,500. Kama uko nayo nitumie ama nikupee simu, tuweke picha mzuri hapa ile ya Noah message. Mtu akiingia hapa anaona Noah message. Kwa sababu mwaka kesho tutalipa. Mwaka kesho plot tunalipa before mwezi wa 5. Tumekaribia hapo. Sasa tukifika huko picha zingine tutakuwa tume. Na niliwaambia Noah message tutanunua mahali na tutajenga. Na watu wa Mungu wataishi hapa. Na watu wa Mungu wataomba hapa. Na watu wa Mungu wataimba hapa.
Amen.
Viki, ukiwa tauni hii tumesema mimi ghorofa yangu itakuwa ya juu juu. Sasa mimi ni pastor, nikuwe karibu na Mungu sana. Nyinyi mkiomba mimi nipate kwanza ndio niwatumie. Ni wa hotspot. Lakini mtakuwa pale, tutakuwa pale. Kwa hivyo tuanze. Hebu tuanze, si ndio? Penda tu, penda tu, penda tu. Penda tu. Ukiona mwingine amekuja na microphone, wewe sasa sema na mimi nitaweka nini? Ikifika siku yote ya mchango sema Mungu, hata raundi hii nataka tu hata nitoe, natoanga tu 500 raundi hii, nataka nitoe tu 1500. Mungu naye sasa kwa sababu nataka kutoa 1500, Mungu huwa ana double mara tatu. Mara tatu ya 1500 ni ngapi? Utapata 1500 times 3 ni ngapi? 4500. Haya, Jumapili nyingine anasema kwamba Mungu mimi ninataka kutoa sasa, si umenipea nitatoa sasa 3000 times 3 ya Mungu inakuwa ngapi? When you give to God, Mungu afanye addition, anafanya multiplication. Mungu afanye subtraction and division, anafanya, ukianza imani kidogo atafanya addition. Ukiongeza kidogo anafanya multiplication. Mimi sasa naenda na Mungu kwa multiplication. Mimi mambo ya addition nimetoka. Sasa hizi ni multiplication. So believe God. Na tutatoka ndani ya hizi vitu. Tutatoka ndani. Huyo mtumishi ndio Yonggi Cho mwenye huyu ndugu ameongelea hapa ni Mkorea. We have the biggest church. Ingawa saa hizi nyingine zimeipita, lakini hapo kitambo ilikuwa inaitwa nini, kuna jina hapa. Full Gospel sijui Yonggi Cho ya huko. They had a very big church. Kanisa ambayo 1 million. Watu wanakaa hivi ni 1 million. Unajua watu wataweka wapi? Hata hapa Huruma utaweka wapi 1 million? Hakuna. Uwanja ya Kenya hakuna mahali utaweka watu 1 million. Lakini wanakuwa na service. Sasa service ya huko wanaanzanga saa 6 ya usiku. Saa 6 tu ikifika hivi ndio first service. So ni maibada, ibada, ibada, ibada mpaka Sunday jioni. Ndio ibada ziishi. Hallelujah. Sisi hatutaki kuwa kama wao kwa sababu sisi sio wale. Sisi ni sisi na Yesu hapa. So sisi tuende na sisi na Yesu ambaye ni Bwana wetu, kiwango chetu, upendo yetu, tuende hivyo. And serve God with what you have. Kama unapata 2,000, toa ndani 200 ya Mungu. Kama unapata 5,000, toa 500 ya Mungu ndani yake. Kama unapata 10,000, toa 1,000. Be faithful. God is faithful to those who are faithful. So, thank you. Leo ibada imekuwa mafundisho na maonyo na marekebisho yote. Kwa hivyo, let's do that. And the Lord shall bless you so much. Let us, hata hapa hizi vyombo za kwanza hizi tutakuja kupeana tena Pastor Ken huko. Tujue natarajia hizi tutakuja mpea tena ama mwingine. We want the best keyboard, the best instrument. Ile ambayo ukisema hivi Feia utakuwa ngangana niongeze sauti, ni saa hii tu, ni saa hii tu, lakini very soon tunataka ile ambayo hata ukiongelea huko ukiwa huko kwa barabara huko sound inatoka vizuri. Na naomba Mungu mahali ambapo tunaenda tutakuwa na vyombo ambavyo tukisema tu haleluya hivi, hata kama mtu ako kwa nyumba vyombo yake isikiki mpaka tumalize ibada. Kwa sababu tutamonolize watu. Injili kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka waingie ndani ya Yesu. Hapa sasa na minimize kwa sababu hapo ni kwa wenyewe. Kwetu wale majirani watakuwa pale. Injili tutakuwa nalazimisha by morning.
Amen.
Maana tutakuwa na very powerful instrument. Hallelujah.
Amen.
Anajaribu kuweka ufa yake hivi. Hallelujah. Inabidi tuasikie.
Bwana asifiwe. Wale walikuwa hapa hiyo miaka, najua jana mlikuwa ma 92 hapa wakati.